Kuna wana Simba na ni mashabiki wa Simba, lakini huyu ni shabiki wa Simba lialia. Mzee wangu, kwanza heshima yako.
Asante bwana. Ujambo bwana?
Sijambo. Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Mbweli.
Hassan Mbweli. Bwana Hassan Mbweli, umezipokeaje taarifa za bwana Dejan aka Mzungu kuondoka katika klabu ya Simba?
Mimi nimezipokea kwa furaha kubwa sana.
Umefurahi?
Nimefurahi sana kwa sababu yule jamaa alikuwa anabana nafasi za Watanzania ambao wanaweza kucheza mpira, yeye alikuwa anawabana. Kwa hiyo kama kaondoka, nimefurahi sana.
Kwa hiyo umefurahi kabisa.
Nimefurahi
Je, ni changamoto zipi ambazo unaona alikuwa anakutana nazo mpaka ukasema huyu sio mchezaji wa kuchezea katika viwanja vyetu huku Tanzania, ndio maana haumkubali hata?
Yule bwana yule, kusema za ukweli, alikuwa hawezi kucheza mpira wa Tanzania. Na sijui wa Tanzania walikuwa hawampatii au vipi, lakini mimi kwa kweli alikuwa hanifurahishi kabisa anapokuwepo uwanjani. Alikuwa anakimbia kimbia tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa sioni ubora wake kuwepo uwanjani kabisa.
Lakini nyewe wazee wenyewe mnasema kipindi kile nyewe mko vijana kama sisi, mipira ilivyokuwa na viwanja vilikuwa bado viko chini sana, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi nyewe wenyewe mnakubali na mnasema kwamba serikali inajitahidi kuboresha viwanja, na hilo tunalikubali na tunaliunga mkono. Sasa kwa nini unasema Dejan hawezi kucheza mpira wa huku wakati tunaona sasa hivi kuna makocha wanaletwa kutoka nchi za nje wanakuja kufundisha football Tanzania, na unasema hawezi kucheza wakati sasa hivi Simba wenyewe wanasema wanacheza mpira wa kufundishwa?
Mpira wa kufundishwa, Simba anacheza mpira wa kufundishwa na Simba anacheza mpira unaoeleweka. Lakini yule ameletwa na mzungu mwenzake, yule mzungu aliondoka yule ndio amemleta yule aje acheze mpira hapa Tanzania, tena achezee Simba. Kati yeye hawezi kucheza mpira yule. Mpira anacheza anakimbia tu, anakimbia tu. Kafunga goli lake moja lile, tukajua labda atafunga mengine, hamna lolote.
Kwa ile goli alibahatisha.
Lile alibahatisha tu. Lile goli alibahatisha tu.
Hamna kitu pale.
Hamna kitu, mweupe kabisa yule.
Mweupe. Unamshauri nini Ahmed Ally kama msemaji wetu?
Mimi Ahmed Ally anaitwa?
Umjui mshauri wenu?
Ahmed Ally. Mimi namshauri tu kwamba kwa kweli kama wanapata watu wa kumshawishi kwamba achukue mchezaji fulani mchezaji fulani bila kumtambua, asikubali. Asikubali kabisa, kwa sababu wachezaji wanatakiwa awe anawafahamu, halafu wawe wanacheza mpira. Simba wanayokuja Simba wawe wanacheza mpira, sio wanacheza mpira wa wasiwasi wasiwasi.
Waimbie ule wimbo wenu.
Lete mzungu
Mwingine ule wa Ahmed Ally.
Au siufahamu.
Hawaamini macho yao.
Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana, asante.